Na njaa nitachaguaje mgunda? Mimi nitamla mgunda? Mimi nitachagua andazi kwa sababu na njaa, lazima nile andazi. Ndio msimamo ulivyo. Tena mimi shabiki mwanachama na wakulialia hasa bila hofu.
Ni mara ngapi tangu uzaliwe kuiona Yanga inafika hatua hii?
Hii ni mara yangu ya pili sasa hivi. Ya pili.
Lakini kwa hiyo ni maendeleo fulani yameletwa hivi.
Sasa hivi hii Yanga ya Nabi sio Yanga ya kujaribu jaribu. Yanga ya kufanya kweli. Haina hofu. Hata mimi ninapozungumza nazungumza kifua mbele kwa sababu na imani na uongozi wa klabu, na imani na benchi la ufundi la klabu, na imani na mashabiki wa Yanga pamoja na wachezaji wote wako kitu kimoja.
Kitu gani ambacho kimefanya Yanga ifike hatua hii ilipofikia?
Mshikamano. Mshikamano uko vizuri kabisa na wala hauna hofu. Mshikamano wa Yanga pamoja na benchi la ufundi na mashabiki liko vizuri kabisa, wala halina matatizo.
Sawa, wakati tu Yanga anakwenda kucheza fainali, tunafahamu bado michezo miwili takriban ligi ya NBC iweze kukamilika. Baada ya ligi kukamilika, kuna kwenda kuwa na usajili wa dirisha kubwa. Labda vipengele gani ambavyo unatamani vingefanyiwa marekebisho ili kuwa na Yanga bora zaidi ya hii?
Kwa kweli hilo swala ni la kiufundi sana. Viongozi na benchi la ufundi wao ndio wanajua. Sisi mashabiki ambao kwamba tuko nje pamoja na wanachama tunawaachia jukumu hilo viongozi, wao wanajua jinsi gani ya kutengeneza timu nzuri kwa kipindi kijacho.
Sawa. Baada ya Yanga kufungwa fainali ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mvua ilinyesha nyingi. Yalisikika baadhi ya maneno ya washabiki wa klabu ya Yanga, walisema hii mvua imeletwa na Simba. Kwa nini sisi tunaposhika mpira mvua inanyesha, wakishika wapinzani mvua inyeshe? Nataka nifahamu, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini hii kauli?
Mimi siamini hiyo kauli, lakini na hawa mashabiki wa Simba ambao kwamba wao wenyewe binafsi walikuwa wanajinasibu kwamba hiyo mvua wameitengeneza wao, Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Sisi mashabiki wa Yanga hatupo katika mfumo wa ushirikina kama wao wanavyofanya.
Lakini mvua haikuwa sababu ya nyinyi kufungwa?
Hapana. Mbona wao wamecheza katika mvua wametufunga? Mvua ni mvua tu, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kwa ibra yake, basi Mwenyezi Mungu ndio alivyotaka.
Vipi na wale ambao walisema kwamba msemaji wa afisa habari wa Yanga alimdhihaki kocha wa Simba, alisema ukigewa andazi na Juma Mgunda unachagua andazi, huenda nayo ndio ikawa na sababu. Wewe kama mtu mzima, kwanza unaionaje ile kauli ambayo alikuwa ameongea afisa habari wenu? Alafu la pili, unaamini juu ya kile kitu ambacho alichokifanya Ally Kamwe ndo sababu, huenda ikawa ni sababu ya kufungwa kwenu?
Hapana, hapana. Hawa wasemaji wa vilabu kila siku wana misemo yao. Kila msemaji ana misemo yao. Pia msemaji wa Simba naye ana misemo yake ambayo kwamba anaweza kumdhihaki msemaji wa Yanga, lakini sisi hatuchukulie hivyo kwamba ukichagua kama ikiwekwa uchaguzi wa Mgunda pamoja na andazi, mimi nikiwa na njaa lazima nitachagua andazi tu, siwezi kuchagua Mgunda.
Kwa maana wewe
mimi sina njaa. Nitachaguaje Mgunda? Mimi nitamla Mgunda? Mimi nitachagua andazi kwa sababu na njaa lazima nile andazi. Ndio msimamo ulivyo.
Akasema ukigewa washauri wa Faisal na andazi bora andazi. Faisal analalamika, Ally Kamwe anasema anamwambia mama yangu sawa na andazi.
Inawezekana kabisa. Inawezekana. Hebu naomba nikuulize swali moja wewe mwandishi. Unajua nguruwe ukimpeleka kwenye shamba la mua atakula mua. Lakini mvuta ugoro ukimpeleka katika ugoro atavuta ugoro. Nguruwe ukimpelekea ugoro anakufa. Umenielewa?
Ina maana gani?
Ina maana kwamba hilo andazi kwa Faisal, mimi nitachagua andazi pia kula. Nitachagua andazi tu kwa sababu hata mtu ukiambiwa wewe, hebu niambie pesa, ukipewa pesa pamoja, zikiwekwa pesa pale pamoja na nani na akili, uchague ipi? Mimi nitachagua pesa kwa sababu akili ninazo. Akili ninazo, mimi nitachagua pesa.
Lakini mzee wangu, wewe ni mtu mzima, unafahamu bila shaka utakuwa unakumbuka kipindi ambacho
Chagua hilo swali. Hilo neno. Mimi sio mtu mzima.
Wewe ni mzee.
Mimi mtu mzima. Mimi mzee. Mimi sio mtu mzee. Tengua hilo kauli.
Nafuta kauli, wewe ni mzee. Bila shaka unakumbuka kipindi ambacho Faisal anakuja kwenye uongozi wa Yanga, anakuja kutoka JKU, alikopita mpaka kufikia Yanga, kipindi kile anaanza mpaka sasa hivi.
Inakuwaje kila rahisi tu watu wanaonyesha kama hawana thamani naye, mzazi wake wanamfananisha na maandazi, wewe haumizwi na lolote?
Mimi siumizwi kwa sababu mtu analolitafuta ndio analolipata. Yeye kalitafuta na hilo ndio alilolipata. Faisal alikuwa anakosa nini kwa Yanga? Alikuwa kila kitu anapata. Nini achoko? Kila kitu alikuwa anapata tena kwa raha zake. Lakini kalivuruga, basi ndio hilo alilolipata.
Lakini malalamiko yake si umesikia?
Hayana msingi.
Anasema anajaribu kuwasiliana na engineer GSM, ananyanyaswa, akiongea asikilizwe, simu ajibiwi.
Hilo si kweli, kwa sababu yeye ndio alianza yeye. Maana alikuwa anapigiwa simu na viongozi tofauti tofauti, mpaka viongozi wengine wakuu wa serikali walikuwa wanampigia yeye, alikuwa anaminya. Sasa leo hii anastuka nini mpaka anawapigia viongozi wa serikali nani wa klabu mpaka wanakataa kumpunga? Kwa sababu yeye ndio aliokosa nidhamu.
Wanampa mkataba wa Kiingereza miaka 3, wanamwambia miaka 2.
Kwa sababu nikwambie, kila siku kichwa hakishindani na sikio. Sikio wala halina uwezo wa kubeba kichwa hata siku moja, isipokuwa kichwa ndio imebeba sikio. Kama Faisal ameona kwamba ameponyoka, amekosea, yeye arudi polepole kwa adabu, aende akaombe msamaha kwenye uongozi wa klabu. Na hiyo kusingizia kwamba mimi mpaka aondoke nani, aondoke engineer, mimi ndio nitarudi, not acceptable. Not acceptable, not applicable. Haikubaliki na haikubaliki kabisa.
Kwa hiyo wewe binafsi hutaki kumuondoa engineer umchukue Faisal?
Uongozi wa nani wa engineer tumeuona. Umenyoka namna hii. Huwezi kwenda katika mtu ambaye kwenda anakwenda kama nyoka snake, yani anajinyonga nyonga, utapataje uongozi mzuri? Engineer amenyosha klabu, sasa hivi mafanikio tunayapata, hakuna kipingamizi ndani ya klabu, kila kitu kiko sawa sawa. We like it so much.
Sawa, Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo wa pili, fainali ya pili. Unahisi utakuwa ni mchezo wa design gani ili hali Yanga alishapoteza nyumbani magoli 2-1?
Kupoteza sio hoja. Kupoteza sio hoja. Tulipoteza na yule Mwarabu, ile timu gani si ile ya mwanzo?
Okay.
Tulipoteza hapa. Lakini tulikwenda kumtoa kwake. Goli moja tu la Aziz Ki. Mnaelewa? Jamaa akadondoka. Sasa hiyo ya nani ya hiyo mechi ya kesho wala sio hoja, kwa sababu tulifungwa mwanzo kule, tutashindwa kunani kufanya maajabu. Mimi namwamini sana Nabi, naamini uongozi wa klabu na kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Umemzungumzia Stephane Aziz Ki, mmoja ya mchezaji ambao kila mtu alikiri kwamba fainali ya kwanza hakuwa kwenye ubora wake. Unaonaje sasa hivi kiwango cha Stephane Aziz Ki?
Kocha ndio anajua. Kocha ndio anajua kwamba katika ni ile fainali ya mwanzo tumefeli wapi na sasa hivi tutakwenda kuongoka wapi. Kocha ndio anajua. Yule anaitwa profesa. Sisi tunalipotezea lile jina, tunamwita kocha kocha. Yule sio kocha, yule ni profesa. Hakuna kocha, hamna profesa mwingine katika Tanzania hii wa mpira. Sisi Yanga tuna bahati bwana. Miaka ya nyuma tulikuwa na kocha mmoja ambaye kwamba naye alikuwa sio kocha, alikuwa Profesa Victor. Naye alikuwa habari nzito. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ametuletea huyu Profesa Nabi. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anajua. Tumpe sifa yake.
Sawa, tumalize na hii. Ubora wa kikosi cha Yanga na jinsi ulivyoona USM Alger mpira wao, unahisi Yanga na nafasi ya kuweza kuchukua kombe hili?
Kila mmoja anavutia kamba kwake.
Tuzungumzie kimpira, acha ile kishabiki.
Ndio nakwambia tuvutie, kila mmoja anavutia kamba kwake. Umenielewa? Kwa sababu hata ukiangalia ball position, sisi tulikuwa juu sana. Wao wametufunga hapa ile goli la pili kiujanja ujanja tu. Sisi tunashangilia goli kule, wamepiga counter attack, wamefunga goli. Lakini kama wachezaji wa Yanga wangekuwa stable katika kipindi kile cha kufunga goli, wakawa makini kuzuia goli, tusingefungwa ile goli la pili. Kwa hiyo na imani kabisa profesa amesaisha na nini tunachokwenda kufanya kule kiko wazi.
Sawa, kauli yako ni ipi kwa washabiki wa klabu ya Yanga ambao hawaamini kabisa kwamba huenda Yanga ikarudi na matokeo nyumbani?
Mimi nawaambia wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, wapenzi wenzangu wa Yanga pamoja na viongozi wote, sisi tuko pamoja nao, tusife moyo.
Tusife moyo, kwa sababu katika mechi kuna mambo makuu matatu: kutoa draw, kushinda, kupoteza. Lakini kwa hatua hii tuliofikia ya fainali, basi mimi na imani sana na timu, tunaweza tukafanya chochote cha maajabu, watu wakastaajabu hapa.
Ikitokea Yanga akafungwa kesho, utakuwa unawadai chochote?
Mimi siwajali chochote tena, nitawapa kombole na nitakwenda hata mvua ikinyesha ya mawe nitakwenda kuwapokea. Nitakwenda kuwapokea kabisa, kwa sababu huko alikotokea mpaka hapa tulipofikia sio mahala palele mama. Mbona wenzetu wameishia robo robo, sasa hivi wana robo, wana robo, wana robo, sasa hivi wana kilo. Kweli si kweli? Sema kweli si kweli bwana wewe mwandishi. Robo robo robo, sasa hivi wana kilo. Sasa kilo kwa kundi la watu watakula watashiba? Hawezi kushiba. Sijui robo ya nyama, sijui robo ya unga, sijui robo ya mchele. Allahu ya'lam, hao ndio wanajua. Lakini kila siku robo robo robo, na juzi tu wametoka kwenye robo. Na FA wametoka kwenye nini? Kwenye robo. Ah, jamani. Tuacheni Yanga yetu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.